Chetu.
Ndio baba mchungaji.
Basi kwa muda huu tunaweza tukatumia kwa ajili ya kufanya maombi. Piga magoti, kisha fumba macho, tupeleke maombi yetu kwa Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa maana ulisema, ombeni nanyi mtapewa. Basi leo naweza kuchukua mamlaka haya, naweza nikaomba kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareth, mwana uliye hai, ili niweze kumtakasa binti huyu na kuweza kutokwa na mapepo yaliyomzunguka. Kama kuna mashetani, kuna mabedui, kuna watu ambao wanamzunguka binti huyu kwa mabaya, kwa uwezo wako damu ya Kristo, naamini kabisa unaweza ukatoa mapepo haya kwa binti huyu na kumfanya awe msafi katika maisha yake yote. Baba yetu, hebu tujabariki sisi, tuongoze sisi katika njia iliyonyoka, tuweze kutukuka katika jambo hili ambalo tunakuomba wewe Baba yetu. Ifanye damu yako iweze kututakasa katika mambo haya. Kama kuna mashetani, kuna mabedui, kuna maibilisi, kuna machafu, kuna mapepo yaliyomzunguka binti huyu, basi aweze kutoka kabisa na binti awe msafi katika mwili wake wote. Tuseme amen.
Amen.
Asante sana. Chetu.
Baba mchungaji.
Maisha yamekuwa yako tofauti sana kipindi hiki. Hivyo basi haupaswi kumwamini mtu yeyote, kwa sababu rafiki wa leo ndio adui wa kesho. Hivyo basi unatakiwa umjue Bwana, mtumaini sana Mungu. Anaweza akakufanya uponyoke katika mitihani, uweze kuponyeka katika mabalaa, uweze kuponyeka katika kila kitu ambacho kilichokuwa kibaya kinachokuzunguka katika mwili wako.
Amen.
Na usisahau hata siku moja, pindi unapoamka, unaposhinda, hata pia unapotaka kulala, usisahau kulitaja katika jina la Bwana, kwa sababu Bwana ndiyo kila kitu. Bwana atakufanya uongoze maisha yako yote. Bwana atakupa ulinzi katika maisha yako yote. Bwana atakufanya uwe msafi katika maisha yako yote.
Amen.
Ukija siku moja ukamsahau Bwana, basi unakamilisha maibilisi katika mwili wako na nyumba yako mzima. Cha kukuhusia pia, kama Sauli mmeo, mwambie na yeye aache ujana, aweze kuja kanisani hata mara moja mara moja, ili kupata neno la Bwana. Basi nitumie nafasi hii niweze kukuaga.
Baba mchungaji, mimi nashukuru kwa maombi yako.
Naam.
Karibu sana.
Asante.
Na pia wewe mwenyewe naomba pia unisaidie maombi kuhusu mume wangu.
Sawa sawa.
Ili mradi naye naomba tuwe safari moja mimi na yeye. Kutoka kuja kanisani tuwe pamoja, kwani maombi yako ndio ambayo anaweza kutufikisha sisi sehemu ambayo tunaweza tukaenda.
Kwenye hilo naomba usiwe na shaka. Nitatafuta siku moja niweze kukaa naye tuweze kuzungumza juu ya neno la Roho.
Amina. Bwana Yesu afanye kazi.
Amen. Basi akija utaniagia.
Baba mchungaji, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu mume.
Za hapa.
Salama za utokako?
Nashukuru Mungu. Sijui wewe.
Nashukuru Mungu, nimeishi salama.
Mchungaji alifika?
Amefika na amefanya maombi kisha ameondoka. Ila ameniachia maagizo. Wafanya juu chini umtafute, ana maongezi na wewe.
Sawa.
Yaani ujitahidi kwa hali na mali umtafute.
Nitamtafuta.
Naelekea maongezi yake ni mazito.
Maana kanisisitiza sana.
Haina shida, tutampigia simu.
Haya, sawa.
Samora, unaenda wapi? Mbona tuagana?
Naenda kutafuta hela. Hivi unavyodhani ulivyokaa hapo humo ndani tunakula nini? Unachezea simu. Inahitaji bando hiyo. Hela inatoka wapi? Na ndio maana nimeamua nitoke nikatafute hela ili nije nikuwekee bando la hiyo simu, nikupikie chakula ule ulale.
Wewe unakuwa unipeleka mimi wapi?
Mbona unanitoa mkono sasa? Kwa nini nimekuwa yaani tumetoka huko nimekwambia tunaenda wapi?
Sasa ndio unipeleke lazima lazima unavyotaka wewe.
Kwani wewe ni mwanamume lijali?
Mimi lijali ndio, lakini unavyotaka wewe Leila na mimi tofauti. Wewe unanilazimisha vitu ambavyo mimi sivihitaji. Wewe unakuja kunichukua maskani tu pale kwa nguvu na kuja twende huko tunafanya. Hata makubaliano yao uko mbuzi na ng'ombe wanafanya hivyo kweli?
Lakini kwani hizi tabia mbona haziishi? Kila siku nakuelekeza, mimi ni mumeo zamani, unapaswa niheshimu kama watu wanavyoheshimiwa na wake zao. Alafu haya maisha ni ya mpito, tunajua.
Hivi aliyekuambia kwamba mapenzi yanastawi bila pesa ni nani?
My sweetie, kunikumbatia na kunikisi, kumbe nilijisumbua. We mnafiki, ulitaka penzi langu kwa ajili ya kiki, mala vulugu mishambo, mi ukaniweka kando.
Yote ni kwa sababu nakupenda.
Sasa ndio upendo wako unionyeshe mbele ya watu.
Au unataka nifanyaje mpaka ueleke anakupenda?
Hivi leo wewe unanichukuliaje? Na mimi sina akili timamu. Wewe ni wewe mtaani hapo hujulikani, stori zako hazijasikika wewe.
Stori gani?
Wewe si umeathirika wewe.
Unasemaje? Aliyokuambia mimi nimeathirika ni nani?
Watu wanayekujua.
Wakina nani?
Majirani kwa kama kina nani? So watu wako wa karibu.
Kwa hiyo unawasikiliza watu, si ndio?
Wewe ungesikiliza nani kama ungeambiwa?
Kwa hiyo upendo wangu mimi uone. Hivi unanichukuliaje Abduli? Hivi nilivyo yani, kwa jinsi nilivyo hivi, yani naanzaje kuathirika ni kwa mfano? Eh? Wewe unanionaje mimi hivi?
Nakuona vizuri. Wewe Leila, wanaoathirika nadhani watu wanajulikana kwa macho. Wewe si unasema hujaathirika?
Ndio sijaathirika.
Hujaathirika.
Ndio.
Kituo cha hospitali cha nini cha zahanati wake kipo mbali. Pale tuondoke mimi na wewe twende tukapime.
Sitaki, niache.
Tuondoke bwana wewe.
Niache nikwambia Abduli, niache.
Twende.
Sitaki.
Kumbe nkanua kweli. Haitakaniua. Nimemwotea zigo kilima. Oh.
Au mama penzi nayo yana sura yake, au mama penzi nayo yana moyo wake. Ah, si ulisema nipo peke yangu kwako, tena mimi ndo chaguo la moyo wako. Kaniacha mapema ukaenda zako, kaniumizia mtima mwenzako. Ah,
Marashi, mambo
Poa za kwako.
safi. Naona unazunguka zunguka mitaani.
Eh.
Unajua nini Marashi? Mimi nimesha kufuatilia sana hapa kijijini, lakini sijawahi kusikia ukiwa na mwanamke, yaani inamaanisha ukiwa na mahusiano. Alafu nikikuangalia wewe ni kijana mzuri tu, unafaa kuwa mpenzi, unafaa kuwa mume, una muonekano. Kwa mfano mimi nina mume, lakini si lolote si chochote, mradi tu naitwa mke wa mtu. Tuyaache hayo. Marashi, naomba niwe mpenzi wako.
Sasa itawezekana vipi mimi kuwa mpenzi wako na hajakuwa ni mke wa mtu?
Marashi, swala la mimi mke wa mtu hebu achana nalo. Yaani unachotakiwa ni wewe kunikubali mimi tu. Hayo mengine niachie mwenyewe.
Sawa. Endapo nitakukubali, itakuwaje kuhusu mmeo? Na tunajua kabisa kuwa mwanamke huwa hatoi talaka.
Kuhusu swala la talaka, mimi nitamwambia. Na kama akikataa, namwekea sumu afe.
Sumu?
Ndiyo.
Kwa hilo mimi siko tayari, labda utumie njia nyingine.
Marashi, njia nyingine ipo. Kikubwa ni wewe kunikubali tu.
Sawa, nimekuelewa. Basi fanya mambo yako, ikiwa tayari utaniambia.
Basi sawa, nakutegemea. Usiniangushe.
Ndiane, si uliniacha njiani wewe ukajificha, ya nini tutafutane? Sehemu ya kujaza weka weka nukta, kumbe mubaya au mama penzi nayo yana sura yake, au mama penzi nayo yana moyo wake. Si ulisema nipo peke yangu kwako, tena mimi ndo chaguo la moyo wako, kaniacha mapema ukaenda zako, kaniumizia mtima mwenzako. Haya sawa, yani moyo umevimba. Haya sawa, si umekata na shina. Haya sawa, nimebaki na vidonda. Haya sawa.
Mimi naendesha gari yoyote, gari ya gia 10, 12, 6, 8 naendesha. Nitashukuru sana maana hali ilizidi kuwa mbaya. Asante sana. Ndio narudi sasa.
Ndio.
Toka muda uliotoka narudi sasa.
Sasa kwani kuna tatizo mimi nikirudi saa hizi? Mimi si nimeenda kutafuta. Hizo hela mimi naziokota kule. Kwamba nitafika tu sehemu nitazichukua tutaondoka. Nimeenda kutafuta. Nisubiri niliko ndo nirudi nyumbani.
Yaani mapenzi kweli mchezo mchafu. Yaani utakuta mtu unampenda, unamthamini, unamjali, lakini huyo huyo ndo anakuja kukuumiza. Kama mimi nilivyo Abuduli. Kwa mimi kama Abuduli, mapenzi haya yamenishinda. Huu mchezo nimeruka. Kwa bila kupima kwa yule dada. Inganya ingenivaa mimi ningekoroboka. Lakini nimejikomboa.
Sawa. Alafu humu ndani hamna gesi. Kwa hichi kidogo nilichokipata, nenda kanunue mkaa. Unaniangalia nini? Chukua hela kanunue mkaa bwana, tuje tupike. Kanunue mkaa, mbona niangalia umeshiba? Nirudi na langu ndani. Sasa nenda kuchelewa.
Au mapenzi nayo yana sura yake, au mapenzi nayo yana moyo wake. Si ulisema nipo peke yangu kwako, tena mimi ndo chaguo la moyo wako, kaniacha mapema ukaenda zako, kaniumizia mtima mwenzako. Haya sawa, yani moyo umevimba. Haya sawa, si umekata na shina. Haya sawa, nimebaki na vidonda. Haya sawa, ona mwenzako nakonda.
Karibuni sana.
Asante.
Bwana Chanda, kwanza nikushukuru kwa kuitikia wito wangu. Nimekuita lengo na mazumuni, hapa kuna malalamiko yamefika kutoka kwa mkeo.
Malalamiko aliyoyaleta kuhusu wewe bwana Chanda, bwana unamlazimisha mkeo ufanye naye mapenzi kinyume na maumbile. Kwa hiyo baada ya kukukatalia ukaona sio kweli, ukamshikia kisu sijui panga, ukaamua kutaka kumuua, akakimbia. Nikaona kwa maneno haya mimi siwezi kuyamaliza peke yangu, lazima niwaite nijue ukweli uko wapi. Ila mimi sina maongezi mengi kwa sababu mwenyewe yupo, ataelezea uhalisia ulivyokuwa. Karibu.
Mwenyekiti, mimi kama nilivyokuelezea kuhusu bwana huyu Chanda, mimi nimeshamchoka. Ninavyosema nimemchoka na maanisha nimemchoka. Mwanaume kila siku mapanga, majirani mtaa mzima kukaa kutusikiliza sisi. Kifupi tunachotaka, mimi nataka kuachana naye, nimemchoka.
Sawa. Kwenye hilo la mapanga, umeshikiwa mapanga, una ushahidi wowote?
Shahidi ninaye mmoja huyu hapa.
Wewe bwana una ushahidi nao wewe?
Kiukweli huyu bwana anafanya hayo matukio takriban mara 8. Nimemuona huyu bwana akimshikia panga huyo binti au mkewe kwa ajili ya kutaka kumdhuru. Na mimi kama jirani nikaona bora nigombelezee. Huwezi kuamini, alitaka kunipiga panga mpaka mimi. Na hivi leo hata haya macho singeyaona au ungekuta nimetolewa masikio. Alikuwa amedhamiria kabisa. Kwa hiyo huyu bwana sio mtu mzuri, na hayo matukio kweli anayafanya. Ni hivyo tu mwenyekiti.
Bwana Chanda, nadhani tumesikia upande wa mlalamikaji, lakini pia na ushahidi tumemsikia shahidi alivyotoa maelezo. Labda mimi nirudi kwako wewe, labda kama utakuwa una swali lolote la kumuuliza shahidi au mkeo, karibu.
Mheshimiwa, swali ninalo, lakini pia nimemsikia hata shahidi naye alichokisema. Mimi ngoja nimuulize tu shahidi. Anasema yeye ameshashuhudia zaidi ya mara 8 mimi nikimshikia panga mke wangu kwa lengo la kutaka kumuua. Lakini hata yeye pia nimemkosa kosa na panga kwa lengo la kutaka hivyo hivyo kumuua. Tuachane na hayo mheshimiwa. Baada ya kuona mara ya kwanza, ya pili na ya tatu mimi nikimshikia panga mke wangu, yeye kama shahidi alichukua jukumu gani la kiserikali?
Swali hilo umeulizwa.
Mwenyekiti, ninachokijua mimi, mapenzi ni mlango wa siri. Wanaoweza kuweka miguu yao katika mlango huo ni wapenzi wenyewe. Hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kuweka mguu wake. Ule ulikuwa ni ugomvi wa kimapenzi, na mimi kama jirani nilijitahidi kugombelezea, nikakamata nafasi yangu ya kulifanya hilo, lakini mwishoni nikaacha waendelee wenyewe. Kwa hiyo baada ya kuona kuwa bwana haelewi, nikaacha wenyewe waendelee na ugomvi wao wa kimapenzi. Nafikiri hivyo ndo nilivyofanya mwenyekiti.
Mheshimiwa, anasema alijua ni ugomvi wa mapenzi tu, kwa alichukua jukumu la kutaka kugombolezea. Sawa. Hivi kweli namshikia mtu panga, nataka nimuue, na yeye mwenyewe nataka nimuue, anashindwa kuchukua jukumu lote la kiserikali kwa kusema ni ugomvi wa kimapenzi? Sawa, niliweza kumshikia panga mke wangu kwa sababu ni ugomvi wa kimapenzi. Je, na yeye nilipotaka kumuua ulikuwa ugomvi wa nini mheshimiwa?
Mimi sijui hata niseme nini mwenyekiti. Sielewi.
Mheshimiwa, hakuna chochote anachokifahamu huyu. Huyu ametengenezwa tu kama mamluki, wakati mwingine naweza kusema, au ni njaa iliyomfanya kuwa hivyo. Ila sawa, kutokana hapa tulipofikia sasa hivi imedhihirika kabisa kwamba mke wangu anihitaji.
Mimi niko tayari kumpa talaka, lakini kwa masharti.
Mimi na wewe mapenzi basi, sitaki hata mimi kuyasikia.
Masharti yapi? Kwa kweli niliweza kumuoa mke wangu kwa mahari ya shilingi 300,000 taslimu na nilimlipa zote. Basi niko tayari kumwacha, lakini anunue talaka yangu kwa pesa taslimu shilingi milioni 5.
Hii, eti milioni 5. Yaani mimi unioe kwa 300,000. Wewe talaka nije nikutolee milioni 5. We kaka, hivi unajisikiliza kule unachokiongea wewe? Nisikilize. Kama hutaki kuachana na mimi, kama hutaki kuachana na mimi kwa amani kabisa, nitafanya chochote au nikuwekee sumu.
Au mama penzi nayo yana sura yake, au mama penzi nayo yana moyo wake.